Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Darsa yetu ya leo ni darsa ya tatu katika mfululizo wa darsa zetu kuhusu maendeleo ya mwanadamu kwa mtazamo wa Kiislamu. Katika darsa zilizopita tumefafanua kwamba dunia na ulimwengu una vigezo vyake katika kupima maendeleo. Sawa sawa, maendeleo yale ni ya taifa, nchi au ya mtu binafsi, na kwamba sisi wanadamu mbio zetu zote katika maisha ya duniani tunatafuta maendeleo, na lengo la serikali yoyote duniani ni kutafuta maendeleo ya wananchi wake. Lengo la jamii na mkusanyiko wa watu wa kitaasisi, wa kijumuiya ni kutafuta maendeleo. Sasa watu wanatofautiana tu kwamba ni maendeleo yepi, je, ni ya uchumi au ya kisiasa au mengine, lakini sote tuko mbio kutafuta maendeleo. Na ndo tukasema kwamba miaka mingi iliyopita kigezo kikubwa cha maendeleo kimekuwa ni uchumi wa mtu au uchumi wa taifa, na hili tumeliona, tumeishi nalo sisi kama wanadamu kwa umri mrefu, na ndilo ambalo limo katika vichwa vyetu. Kisema fulani kaendelea, watu wanatarajia kuona uchumi wake mzuri. Nchi fulani imeendelea, watu wanatarajia kuona uchumi mzuri. Na tukataja kigezo kinachotumika katika kupima, na taban viko vigezo vingi. Ukifikia wakati wake tutafafanua baadhi vingine. Lakini tuliona kwamba mpaka kufikia mwaka 1990 bwana mmoja Mahbubul Haq aliyekuwa ni waziri wa fedha wa Pakistani miaka ya nyuma huko, alikuwa ni mtu wa fani ya maendeleo. Aliweza kugundua kipimo kipya ambacho baadaye mwaka 1990 kilipokelewa rasmi na Umoja wa Mataifa kwamba ni kipimo sahihi cha kupima maendeleo badala ya kutumia uchumi tu peke yake. Ndio hiyo HDI, Human Development Index. Tukasema hii ni faharisi ya maendeleo ya mwanadamu. Hakutizama tu maendeleo ya kiuchumi, aliongeza kwamba mwanadamu lazima apimwe kwa maendeleo ya kielimu. Kwa hiyo elimu vile vile ni kigezo cha maendeleo, lakini vile vile afya, na hilo tulidokeza tukatoa baadhi ya vipengele kwamba lazima pia apimwe kwa afya. Tukaonesha katika darasa zetu zilizopita kwamba sasa tuna vigezo vitatu, tuna fakta awamil tatu, lakini tulisonga mbele tukaona maendeleo ya mwanadamu yalivyoelezwa na UNDP, United Nations Development Program, kwamba ni taasisi ya kimataifa ya Umoja wa Mataifa inajihusisha na maendeleo, programu za maendeleo. Walipokuwa wakielezea maendeleo ya mwanadamu, waliingiza kipengele kingine ambacho sisi tulikiipa namba 4, kwamba maendeleo ya kisiasa. Kwa hivyo kumbe basi maendeleo yanaweza kupimwa kwa misingi ya kisiasa. Na yanapimwa vipi? Wanasema yanapimwa kwa kuangalia kitu kinachoitwa alhurriyatu as-siyasiya, political freedom. Je, jamii fulani ina uhuru wa kisiasa? Na ndo tukasema tukizungumza hivyo, usifikirie tu dola, fikiria mkusanyiko tangu ngazi ya chini wa familia mpaka ngazi ya juu, kwa maana serikali ya kimataifa kama inafaa kuitwa hivyo. Kuna political freedom. Tukisema uhuru wa kisiasa tuna maana katika kutoa maoni, watu wanapotoa maoni juu ya mustakbali wao, juu ya mikakati yao, wana uhuru katika hilo. Na huu uhuru una mipaka gani? Demokrasia ndio bidhaa tuliouziwa kama kigezo cha kupima nchi zetu, na tukasema kwamba hawana maana ya demokrasia kuishia tu katika level ya kiserikali na dola. Ndio tukasema sasa kuna muundo wa familia unaitwa democratic family, yani familia ya kidemokrasia. Familia ya kidemokrasia ndio imepigania usawa tunaozungumza baina ya jinsia hizi, na ndio ulioleta mafeministi wapigania haki za wanawake, na kwa lugha nyingine ndio ulioleta mtikisiko katika familia zetu. Kwa hivyo hilo vile vile limo katika mjadala, tutalimulika kwa mitazamo ya Uislamu. Na hapa ndipo ambapo tulikomea katika kipindi kilichopita. Leo tunaendelea nukta ya 5, kwamba walimwengu maana ya maendeleo kwao, hasa maendeleo ya mwanadamu, imekuwa ikikua tu kila siku, na kila wanapotoa maana ya maendeleo, baada ya muda wanagundua kwamba ina mapungufu fulani, kwa hivyo wanaongeza kiraka. Kwa lugha nyingine ni kwamba lile vazi lenyewe halijakamilika. Litakamilika lini? Wallahu a'lam. Na kwa nini halijakamilika? Kwa sababu tumeamini fika kwamba sayansi inatutosha, kwa sababu kuna kumweka Mungu pembeni, kuna kuweka elimu ya wahi, ilmu wahi pembeni, kwamba sisi sasa hatuna mafungamano na mbingu, hakuna revelation knowledge. Na tulipokuwa tumepata elimu tuliamini kwamba mwanadamu sasa hana haja na Mungu, lakini kila tunapokwenda tunagundua kwamba elimu yetu inahitajia kuongezwa viraka kila siku, haikamiliki. Kwa hakika mwanadamu anapogundua jambo katika elimu huwa hajagundua elimu, huwa anagundua ujinga wake. Yaani wewe unapogundua jambo jipya, ulikuwa jana ulifahamu, kisha jambo lile likaitwa ni ilmu, ukweli ni kwamba umegundua kwamba wewe ni mjinga. Sasa kama umegundua leo kwamba wewe ni mjinga, tunakubaliana kuna mambo ambayo huyajui utayagundua kesho. Kwa nini huyagundui leo? Kwa hivyo wewe unaishi katika jahili, ujinga, na unasherehekea kila unapofuta sehemu ndogo, chembe ndogo ya ujinga wako, unasherehekea na kufanya kibri. Na kama ikiwa kugundua kitu kipya ni kugundua ujinga wako, lazima tukubaliane kwamba hatuna uhakika kwamba kile ulichokigundua pia ni sahihi. Katika kugundua huko mbeleni, unaweza ukagundua pia ubatili wa kile cha nyuma, kwamba haikuwa sahihi. Na historia ya kukua kwa elimu inatufundisha hivyo, na ndiyo maana binadamu wote wanakubaliana kwamba harakatul ilm lan yatawaqafa, harakati za kukua elimu haiwezi kusimama. Kwa lugha nyingine, ujahili wa mwanadamu ni kitu endelevu. Hiyo ndo maana yake. Sasa ikiwa hiyo ndo maana yake, hatuwezi kuitegemea ilmu kwamba ndiyo dira alafu tukasema Mungu hana nafasi kwa sababu sasa sisi tuna elimu. Hatuwezi kukubali hilo. Sasa maendeleo ya mwanadamu yamekuwa yakiendelea na ile dhana imekuwa ikikua kila siku, haijafikia mwisho. Ndiyo nukta ya nne hii kwamba miaka ya nyuma iliyopita kuna kamisheni iliandaliwa na Umoja wa Mataifa. Kamisheni kwa maana ya tume. Tume hii ilikuwa inahusu maendeleo na mazingira. Naomba tusikilizane vizuri. Kamisheni hii ilikuwa inahusu maendeleo na mazingira, kisha ikaweza kukabidhi ripoti yake kwa Umoja wa Mataifa ambayo mkiigugo inajulikana kwa jina la Brundtland Report.
Kwa lugha ya Kiswahili tunasema ni ripoti ya Brundtland. Huyu Brundtland ni mama wa Norway ambaye alikuwa ni waziri mkuu wa Norway. Katika ile ripoti yao palikuwa pameelezwa uwiano baina ya maendeleo na mazingira. Akatoa maana ya maendeleo endelevu, yani at-tanmiyatul mustadama, Kiingereza wanasema sustainable development. Sasa ulimwengu ulipopokea ripoti ya Brundtland mwaka 1987, ambapo walifanya kazi yao tangu mwaka 1982, na maana ya Brundtland ya maendeleo iliongezewa kitu kinachoitwa endelevu. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu aligundua kwamba maendeleo yasiyokuwa endelevu nayo sio maendeleo. Sasa maendeleo endelevu ni yapi? Ni yale ambayo yanajali kesho, hayahatarishi mustakbali wa kizazi kijacho. Kwa lugha nyingine, nukta ya 7 inahusu maendeleo na mazingira. Kwa vipi? Sisi hapa duniani tulipopewa na Mungu rasilimali, rasilimali maji, rasilimali ardhi, rasilimali anga, rasilimali hewa, wanyama, mimea na vingine vyote. Hizi rasilimali zote hizi zinaitwa kwa lugha ya kisasa mazingira. Kwa hivyo kila kinachokuzunguka wewe kinaitwa nini? Mazingira. Na mazingira ndiyo tunayoyatumia sisi kupata uchumi wetu. Hakuna mahali tunatoa uchumi wetu zaidi kuliko kwenye mazingira, sio? Kwa hiyo mwanadamu kaletwa hapa duniani, maisha yake yanategemea mazingira yake. Kwa hiyo lazima ayatumie mazingira kujenga nini? Uchumi. Sasa utaita ni neema kwa lugha ya Qur'an, kwa sababu mara nyingi tumesema misamiati hii na istilahi hizi ni mpya, lakini vile vinavyokusudiwa sio vipya. Ndio mara nyingi tunasema ukienda kutafuta katika Qur'ani haki za binadamu, neno haki za binadamu huwezi kulipata, lakini ikiwa hutolipata huwezi kusema katika Qur'ani hakuna haki za binadamu, kwa sababu ule msamiati umechelewa, umekuja juzi ukapachikwa tu kwenye kitu. Maudhui ya haki za binadamu yamo ndani ya Qur'ani na misamiati mingi mingine. Hata neno uchumi labda linaweza likaja kwa namna nyingine kama ambalo limetumika katika Qur'ani. Neno mazingira, albiatu, uweze ukalitafuta ndani ya Qur'ani ukaliona, na kama ukilikosa ukasema basi Qur'ani haizungumzii mazingira kamwe, kwa sababu neno hili halipo. Hapana, yale maudhui yapo, hili jina ndilo lilochelewa hili. Kwa hiyo jina ndio geni kwa Qur'ani. Sasa tukubaliane kwamba Qur'ani ina istilahi zake. Kwa mfano, ukitizama katika Qur'ani utaona neno neema Mungu ametumia. Daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan. Kuna wakati inaitwa ni rizq. Fakafarat bi an'amillah, ni neema. Ya'tiha rizquha min kulli makan, yani mvua zinanyesha, hali ya hewa nzuri, sijui ardhi ina rutuba. Ya'tiha rizquha min kulli makanin. Kwa hiyo ni rizq, ni neema na istilahi nyingine, lakini tunasema ni hizo zinazoitwa leo hii resources mbalimbali, ni rasilimali mbalimbali, sawa sawa ni rasilimali asilia au ambazo si asilia. Ndio lugha ya Qur'an. Sasa mwanadamu uchumi wake unatokana na mazingira, na tuelewane kwamba mwanadamu vile vile ni sehemu katika mazingira. Kwa hivyo mwanadamu mwenzako anaweza kuwa ni chimbuko la riziki yako vile vile. Lakini sasa hatari ni nini? Hatari ni kwamba mwanadamu amekuwa akiyanyonya mazingira, wanasema exploitation, anayanyonya mazingira mpaka imefikia mahala kwamba ni hatari kwenye maisha yake. Yaani viwanda vingi duniani vile vizito vikubwa, sisi hatuna hivyo viwanda. Yaani ni kiwanda ambacho kina viwanda ndani yake, kiwanda ambacho hawezi kuja mshindani mdogo akashindana nacho. Zungumza viwanda vikubwa vikubwa unaofahamu vinatengeneza magari, kwa mfano kiwanda cha Toyota, wewe unafikiria ni kidogo hicho? Au kiwanda cha kitu kingine kama vile vifaa vya umeme, mafriji haya, electronics hizi, viwanda vikubwa vikubwa, kadri ya moshi ambao unazaliwa kutokana na viwanda vile, na takwimu zipo zinaonyesha namna gani vinaharibu mazingira. Na sisi watu wadogo ambao tunakata miti kiholela, nataka kusema tu kwamba mwanadamu ndio kiumbe pekee anayeharibu mazingira. Ukiona mnyama anaharibu mazingira, mwanadamu ndio kampeleka huko kuharibu mazingira. Lakini asili ya viumbe wengine hawako katika mazingira ya kuharibu mazingira. Huyu insan huyu dhaluman jahula, yeye ndio anayeharibu mazingira. Kwa hivyo imeonekana kwamba mbona uchumi unakuwa kwa kuinyonya ardhi na mazingira, alafu hatari ya kesho inakuwa kubwa zaidi. Tutaona katika reference mbalimbali katika wataalamu walivyoandika kwamba kwa mfano mmoja katika wataalamu wa Kiyahudi huyu anajulikana kwa jina la Yuval Noah Harari, anathibitisha kwamba katika hatari kubwa duniani ambazo walimwengu wote wanatakiwa wakae wajadiliane, miongoni mwa hatari hizo ni mazingira. Inahatarisha sana mustakabali wa maisha ya mwanadamu. Ni hatari kubwa sana inatukabili. Nyinyi tizameni tu hali yetu ilivyobadilika huko. Haya, tizameni miaka michache ijayo itakuwaje. Watu watakufa kwa sababu hiyo, watashindwa kuishi. Lakini watu wamefunga macho, wanaendelea kuharibu. Sasa baadaye tutaona unawezaje kuweka uwiano baina ya kutunza hayo mazingira lakini na kuinyonya ardhi na mazingira ili upate uchumi. Kwa sababu tutaishije? Kitu gani katikati kinaweza kuweka uwiano tusiharibu mazingira na maisha yakaendelea? Hiyo ndio changamoto kubwa. Na sasa ndio yeye akaleta maana ya maendeleo endelevu. Akasema, mimi nimeitafsiri kwa Kiswahili, ni maendeleo ambayo yanatupatia mahitaji ya sasa bila kuharibu uwezo wa kizazi kijacho kufikia mahitaji yao. Hiyo ndio maana maendeleo kwenye ripoti ya nani? Brundtland. Yaani maendeleo ambayo yanatupatia mahitajio ya sasa bila kuharibu uwezo wa kizazi kijacho kufikia mahitaji yao. Kwa hivyo sasa hivi dunia inaendelea, lakini inahatarisha maendeleo ya kizazi kijacho. Tumeelewana mpaka hapo? Sasa tumesema katika darasa iliyopita kwamba tuko katika ku-highlight, tunaonyesha tu zile nukta ambazo tutakuja kuzijadili. Hii ni nukta ya ngapi? Ya tano, ambayo tutakuja kuijadili, lakini hatuimaliza. Kwa hivyo kule tutakuja kuona namna Mungu alivyoelekeza an la tukhsiru fil mizani, Mungu alivyoelekeza sabbihisma rabbika al-a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada. Mungu anasema nini? Maendeleo ya kweli ni yepi? Kwa mwongozo gani? Sasa kwa faida tu ya ziada, kwa nini tumeweka hili la maendeleo endelevu namba 5 kabla ya lile la Mahbubul Haq ambalo ni mwaka 1990, japokuwa maana ya maendeleo iliyotolewa katika Brundtland report ni mwaka 1987, ni kwa sababu mwaka 2015 dunia imekaa na Umoja wa Kimataifa ukakubaliana na ile dhana ya Brundtland kuhusu maendeleo. Mwaka gani? 2015. Pakatolewa sasa maazimio ya Umoja wa Mataifa na nchi zetu zote zimeshiriki, yanaitwa kwamba ni maazimio ya maendeleo endelevu. Ukitizama katika maandishi utakuta pameandikwa kwa kifupi SDGs.
Sustainable Development Goals, kwamba sasa sisi tumepanda hilo basi ndilo tunaosafiri nalo. Tanzania imo, Kenya ipo, Uganda ipo na nchi nyingi duniani. Basi lao lina vituo 17. Vituo hivyo vyote ni vya kumpeleka mwanadamu katika maendeleo, lakini kila tulolijadili huku nyuma lipo. Katika yale yote tulilojadili huku nyuma yapo, lakini yamevalishwa sifa fulani kwamba lazima yawe ni endelevu. Mujarrad wa kuwa ni maendeleo tu, lakini si endelevu, hayana maana. Nakupa mfano, elimu ni muhimu, tumeona ni kigezo cha maendeleo. Elimu ambayo si endelevu sio elimu inayoleta maendeleo ya mwanadamu. Sijui kama umenielewa. Hii ni nukta muhimu sana. Sasa ndio utaona haya maendeleo endelevu 17 ambayo nchi zetu zimesaini na yalikuwa deadline yake ni miaka 15, mwaka 2030 itakuwa ni mwisho. Watakaa sasa kupima, je, tumefikia malengo hatujafikia? Swali ni kwamba kabla ya hapo yalikuwepo mengine maendeleo yanaitwa ni nini? Malengo ya millennium. Mtoto wetu wa shule anafundishwa haya? Ikiwa dunia kila siku inabadilika mambo, kwa nini silabasi zetu hazibadiliki? Yaani sisi basi tulilolipanda linatupeleka katika vituo vinavyoitwa maendeleo endelevu. Kuna kituo kinaitwa cha elimu, kituo cha nini, lakini sisi kwa nini hatubadiliki? Kila dunia inavyobadilika tukafundishwa yale mambo mapya. Ni wangapi leo hii hata viongozi wa nchi zetu utawauliza kuhusu maendeleo endelevu wakakueleza? Yaani nasema insafa, lakini viongozi wetu wanaamua kwa niaba yetu kuhusu haya. Sasa hapa nitadokeza kidogo tu kwa sababu tumesema tuko katika kuelezea yaliyomo. Kwa mfano, namba 1, no poverty. Yaani lengo ni kwamba pasiwepo na umaskini. Hilo ni lengo namba 1 ambalo tukilijadili na tutakapofikia wakati wa kulijadili, tuna uhakika wa 100% kwamba kama tutakuwa hai mwaka 2030 umaskini hautakuwa umekwisha, bali utakuwa umeongezeka. Uhakika wa 100%. Lakini ni wimbo tunaoimba na sisi tunashangilia kwa sababu tutaona kwa evidence kwamba umaskini wa dunia umekusudiwa. Yaani haujaja kwa matokeo tu, umekusudiwa. Lakini lazima tuone kwamba alfaqr, umaskini, Uislamu una mikakati gani katika kuondoa umaskini ili kuleta hayo maendeleo? Hilo ni moja. Lakini namba 2 ni zero hunger, yani pasiwepo na njaa kwa lugha nyingine, kwa sababu kuna tofauti baina umaskini na njaa. Na sasa istilahi iliyokuwepo sasa hivi duniani ni usalama wa chakula, wanasema food security, al-amnul ghidhai. Hiyo ndio lugha inayotumika kwamba usalama, kuna usalama wa chakula. Na Qur'ani imezungumza sana kuhusu aljuu, njaa, sababu za njaa, tunawezaje kuondosha njaa duniani. Kwa hivyo hata ukitizama, kwa sababu hizi ni istilahi mpya, lakini tunaweza kusema kwamba Nabii Yusuf alayhi salam na jambo alilofanya yeye katika utawala wa Misri ilikuwa ni kwa ajili ya kuhakikisha al-amnul ghidhai, usalama wa chakula. Ikawa Misri ni kibla cha walimwengu kuhusu masala ya chakula na misaada. Hili likoje? Likoje kwa Waislamu? Likoje kwa walimwengu? Je, chakula cha dunia kinatosha au hakitoshi? Na kama hakitoshi, vitu gani vinafanya kisitoshi? Utajiri wa dunia unatosha kuwatosheleza watu wote au hautoshi? Hiyo ni al-amnul al-ghidha. Hii ni namba 2. Kwa hiyo ni mambo ya kutizama, tutakapofikia wakati wake inshallah tuweze kuyatizama kwa mtazamo wa Kiislamu. Tuelewe kwamba Uislamu una strategia zake vile vile katika masala haya.
Dunia inazungumza kwa mfano namba 3 kuhusu masala ya afya na idadi ya watoto wanaokufa chini ya miaka 5. Ndio utaona huku kwetu kuna kampeni za kuhakikisha watoto wanapata chanjo. Hizi chanjo zina maslahi gani? Zina madhara gani? Nchi zilizokataa chanjo hasa za Waislamu kama Pakistani, Afghanistani na sehemu ya Nigeria zilipata athari gani? Lakini wakati huo huo swali ni kwamba ni nani katika dunia hii ambaye ndiyo amefanywa panya wa majaribio katika hizo chanjo? Na je, zimewahi kutumika kama silaha? Kwa hiyo lazima tulitizame kwa miwani ya Kiislamu. Sio kila jambo linakataliwa, na si kila jambo linakubaliwa, na si kila linalokubaliwa linakubaliwa lote, na si kila linalokataliwa linakataliwa lote. Kwa hiyo hili ndio basi tulilopanga sisi. Ndio utaona leo hii polio imefikia wapi, inazungumzwaje duniani leo hii, ndui na chanjo nyingine tunazifahamu, na hakuna Mtanzania anaweza kunyoosha kidole akasema sijawahi kupata chanjo. Kabla ya hapo ilikuwaje? Kwa hiyo hili limo katika malengo hayo. Lakini utaona vile vile elimu bora, quality education. Hawa hawapiganii elimu tu, elimu bora. Haya, elimu bora ipo ni ipi? Je, unaweza kuipata bila pesa? Je, elimu yetu inakwenda na wakati? Je, huko tunapokwenda kwenye akili bandia, elimu hii tunayosoma itakuwa na maana? Kwa sababu tunakwenda mahala ambapo tunakabidhi maarifa yetu, tunaipa nini? Akili bandia. Ile sasa inafanya kwa niaba yetu. Sisi nafasi yetu itakuwa nini? Je, mwanadamu anaweza kufikia mahala akajiangamiza yeye kupitia hiyo artificial intelligence? Siku moja tumewahi kusema hapa kwamba ikiwa kuna kinachofikiria kwa niaba yangu na kufanya kwa niaba yangu, mimi nitakuwa kiakili. Tena inafikiria kabla sijafikiria. Mfano ambao tumewahi kutoa ni hizi simu. Simu uliokuwa nayo unasubiri aina mpya itoke. Ikitoka tu ile aina mpya, zile application katika ile iliyopita hujazimaliza, unaiacha, unataka kununua mpya, na zile utakazozikuta wewe mwenyewe hukuzitaka wala hujawahi kuzifikiria. Sasa huyu anayefikiria kabla wewe hujafikiria anakupa nafasi ya kufikiria. Ndio tukasema wakati fulani kwamba nchi ambayo haitengenezi sindano wala kibiriti wala wembe, na inapohitajia vitu hivyo inapata, haitofikiria kutengeneza vitu hivyo kamwe. Lakini nchi ambayo inahitajia sindano, inahitajia kibiriti, inahitajia wembe na haina njia ya kupata, itatengeneza, na ikitengeneza itakuwa. Ndio tukasema hata vile vikwazo dhidi ya Irani, japokuwa dhahiri yake ni shari, vimechangia Irani kukua, kwa sababu lau kama wangekuwa wanaletewa silaha kabla hawajafikiria. Jana nikitizama taarifa fulani inasema kwamba sasa Irani inajitegemea 90% kwa silaha, yaani silaha zake 90% za ndani, hiyo 10 iliyobaki ndio za nje. Haya, wewe katika nchi yako unategemea asilimia ngapi nje? Unaweza kutengeneza bastola? Labda kama mikuki na mishale bado ni silaha, tunaweza tukasema, lakini silaha za kivita sisi asilimia ngapi? Tunasema sisi nchi zetu hasa za chini ya jangwa la Sahara. Kwa hivyo utaona kwamba hivi vitu vinatunyima fursa ya kuweza kukua kiakili vile vile. Yaani akili inachelewa kukua, na ikichelewa kukua maana yake ubunifu unakuwa hakuna, kwa sababu unabuniwa wewe hata kile ambacho hukufikiria. Hilo vile vile ni la kutizama. Alafu wanajadili kuhusu gender equality, usawa wa kijinsia, jambo ambalo sisi tunaliona ni jambo la kawaida tu na tunapigania usawa wa kijinsia, ambapo hata katika nchi kama Marekani mpaka leo hii hakuna usawa wa kijinsia. Kule Kudai tu usawa wa kijinsia ni ishara ya kwamba hakuna usawa hata kimaumbile. Kwa hiyo tunautafuta wa kupachika, lakini hili ni katika ambayo yamewekwa katika malengo. Sasa wewe ukianza kusema, na mimi nataka tuelewane, yani sasa hivi ukizungumza usawa wa kijinsia ujue kwamba sisi nchi zetu zimepitisha malengo haya, alafu nakuja kuvunja vunja sasa kwamba usawa wa kijinsia unahusu nini. Sasa tumetengenezewa mambo ya ziada ambapo sasa tutafikia mahali pasipoti zetu zinaongezewa. Sasa kulikuwa kuna male, female, watashuka wengine. Tunajua siku zote kwamba mwanadamu ni mwanaume au mwanamke, anashushwa mwingine tena pale watatu, kesho atashushwa wanne. Wale watakuwa wanatambuliwa kwenye hata pasipoti, hata katika ku-apply vitu unajaza kwamba mimi ni mwanaume, mimi ni mwanamke, alafu kuna mwingine namba 3, kuna mwingine namba 4. Hizi zitakuja na itakuwa kawaida. Na haya yanabebwa na nadharia, sio masala yamekuja accidentally. Ndio yale tuliwahi kudokeza hapa, kuna kitu kinachoitwa mapinduzi ya kijinsia. Si kuna mapinduzi ya kisiasa? Miaka ya 60 kulikuwa kuna mapinduzi ya kijinsia yalianza katika nchi za wenzetu mwaka 1960 huko, hasa baada ya kugunduliwa vidonge vya kuzuia mimba. Ilikuwa ni mwanzo wa mapinduzi ya nini? Ya kijinsia. Kwa nyie vijana, nendeni mkatafute msome kitu kinachoitwa sexual liberation, al-liberaliyat al-jinsia, kwamba watu wanazungumza kuhusu vile vile kuna mapinduzi kijinsia. Mwanadamu hatakiwi kuishia pale pale, lazima aendelee, yani aendelee, atafute namna ya ziada ya starehe. Sasa unapotuambia maendeleo unakusudia hayo? Au si tunasindikizana, lakini concept ni ya mwingine, dhana ni ya mwingine, na sisi tuna ya kwetu. Ndio lengo la kusoma haya kwamba jamaa, na sisi tumevaa miwani hiyo, tunayaona mambo kwa sura hiyo. Nini maana ya uhuru wa kijinsia? Yaani utaambiwa kwamba unamdhulumu mwanamke, mwanamke lazima na yeye awe uhuru, lakini lengo ni hilo. Ukifata wale wanawake ambao wanashiriki katika mambo ya kusajiliwa, kurekodiwa ngono, wanaita picha chafu, pornography, utagundua kwamba zile ni sinema na ni biashara, na takwimu zinaonyesha hata industry hiyo inaitwa ni industry, sekta hiyo inatumia mapesa kiasi gani kwa mwaka na inaingiza pesa kiasi gani, huwezi ukaamini. Kwa hiyo wale wako kazini wafanya kazi, na wengi hufikia mahala wakapatwa na sonona, kwa sababu sio kazi ya kawaida. Ana akti furaha, lakini yuko yani uhayawani hauendani na mwanadamu. Akitaka kuukwaa lazima atachanganyikiwa, lakini ukimuona ana akti kwamba ana furaha. Kwa hiyo kuna hilo vile vile limetajwa hapa, mimi nayataja kwa haraka haraka kwa sababu tutakuja kuyazungumza. Maji safi, lakini panazungumzwa kuhusu energy hizi ambayo jambo halina shaka katika Uislamu. Panazungumzwa kuhusu kuondosha hali ya kutokuwa na usawa, na hili napenda sana tulielewa wakati tutakapolisoma. Kutokuwepo na usawa. Usawa katika nini? Tukauliza siku moja kwamba inawezekana kweli pasiwepo na matabaka katika jamii? Je, Mungu anataka pasiwepo na matabaka? Kwa wale wanaosoma fiqh, mashekhe wanajua kwamba hata masala ya mke unayemuoa, huduma unazompatia zinategemea yuko katika tabaka gani. Na ni jambo lipo hili, kwa sababu haya ndiyo yanayofanya maisha yawezekane, lakini aina gani ya matabaka hayafai. Alafu uje katika concept ya diversification, atanawu, kwamba kuwepo na vitu anwai ndiyo kukamilisha maisha. Bila kuwepo tanawu maisha hakuna. Kwa hiyo tunazungumza nini sasa? Lazima tulione sawa sawa. Nadhani tumeelewana ndugu zangu mpaka hapa. Tuliahidi kwamba darasa yetu ni ya dakika 30. Leo tutakomea hapa. Nasallallahu alauna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.